Vuta picha kwenye jamii, unaambiwa huyu ni mstaarabu, ana adabu sana. Hivi huwa unajisikiaje? Hakuna amani bila ustaarabu, utulivu bila ustaarabu, na hata upendo usio na ustaarabu ni hafifu. Kiwango cha ustaarabu wako hupimwa kutokana na maarifa ambayo unawapata kila uchwao. Yalikuwa ni mafunzo ya muda mfupi juu ya weledi, itifaki na ustaarabu, ambapo yalianza tarehe 28 na leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 mafunzo haya yametamatika rasmi.
Tulifanikiwa kupata washiriki wengi na washiriki tuliopata waliakisi ule uwakilishi wa kitaifa, kwa maana tulikuwa na watu kutoka Zanzibar, tulikuwa na watu kutoka Tanzania bara, mikoa mbalimbali, tulikuwa na wanawake, tulikuwa na wanaume, tulikuwa na vijana wadogo, tulikuwa na maafisa waandamizi. Kubwa tulilofanikiwa zaidi ni kumpata kaimu mkurugenzi wa maadhimisho na itifaki ambaye kimsingi yale tuliyowashirikisha washiriki toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya mwisho tunapohitimisha, alijaribu kuyasummarize na kuyasemea kwa namna nyingine ambayo iligusa hasa misingi ambayo ni ya matukio na uhalisia wa maisha ya kila siku.
Mimi kama mshereheshaji, kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya katika kuongoza hafla mbalimbali na nilikuwa naona ni vitu vya kawaida. Wakati mwingine nilifanya nikikosea, lakini kupitia mafunzo haya ya itifaki na ustaarabu pamoja na weledi, hakika nimepata maarifa ambayo yatanisaidia sana mimi binafsi, lakini pia hata wale wateja wangu pale ambapo nitakuwa nawahudumia, hakika watafaidi kwa sababu maarifa haya yanapatikana na yanatolewa kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Tumejifunza vitu vingi, ukianzia masuala ya itifaki, masuala ya event management, masuala ya international protocol, masuala mingi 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 sana ya itifaki.
Nimekuwa ni mwanafunzi wa kwanza niliyotuanzisha chuo cha Dodoma mwaka 2007 hadi 2010. Lakini bahati nzuri tena leo nimepata historia nyingine kwamba ni mwanafunzi ambaye shiriki mafunzo ya itifaki na ustaarabu kwa kozi ya kwanza kabisa kutolewa hapa muda mfupi katika chuo hiki. Kwa hiyo nimeweka kwenye rekodi kabisa.
Mafunzo yawe na, tunasema yawe na ngazi. Manake leo tumeanza fundamental, basi sisi tunaweza tukarudi tena kwenye mafunzo haya tukaanza tena tukawa senior, tukaanza tena kwa VP, yani awe na ngazi, yasiishie hapa, ambapo itaweza kuboresha zaidi na kuona kwamba sasa tumepevuka kwenye masuala ya itifaki.
Wapo eneo lolote lile, mazingira ni chachu ya ufanisi wako. Sasa washiriki hawa walipata nafasi ya kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ndani ya chuo hiki kikuu cha Dodoma, ambapo wamejionea uzuri wa mazingira, lakini pia viko ambavyo wamejifunza.
Tumeona uanzishaji wa shule ya msingi na awali ya Chimwaga. Tumetembea pale, tumepata maelezo mafupi kutoka kwa uongozi wa shule ile. Kimsingi ile shule ni nzuri sana tukilinganisha na maeneo mengine tulivyoelezwa, kwa maana ya ubora wa shule, lakini pia na gharama za masomo, lakini pia na mazingira ya kujifunzia na usalama wa watoto. Tumebaini kwamba ni shule ambayo inabidi Watanzania tuitumie sana.
Shule ile nimeiona ni nzuri, watoto wanasoma vizuri, wako kwenye mazingira salama, iko ndani ya uzio, wako salama na wanasoma vizuri. Nyenzo za kujifunzia zipo ambazo zinawafanya waweze kuelewa vizuri masomo yao. Kwa ushauri wangu kwangu mimi ni wazazi kuiwa kuwapeleka watoto katika shule hiyo, kwani ni shule nzuri ambayo tumefanikiwa kuiona.
Na naahidi nitakuwa balozi mzuri wa UDOM kuanzia sasa na hata baada ya kukitangaza chuo na kutangaza mafunzo yote ambayo yanapatikana katika chuo hiki cha Dodoma.
Chuo Kikuu cha Dodoma kinatamani kuona watu wengi wakistaarabika ndani ya jamii. Sasa mafunzo kama haya haya yatafanyika tena mwezi wa 4. Kwa wewe ambaye umekosa kwa safari hii, nikwambie tu kwamba nafasi bado ipo. Mwezi wa 4, hakikisha mapema unajisajili ili uweze kupata mafunzo haya na uweze kuwa bora katika eneo lako la kazi na maeneo mengine mbalimbali ndani ya jamii. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, bye bye.